بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita utangulizi wa risala, utangulizi wa sharh ya risala Nawaqidh al-Islam aliyotanguliza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, na ndani yake kuna fawaidi nyingi sana ambazo baadhi tumezitaja, na biidhnillah taala tuendelea kusoma sehemu katika utangulizi huu. Tulifikia kauli ya sharih jazahullahu khairan, qala fakhtara hadha al-ism nawaqid al-islam. Mwandishi wa risala amechagua hili jina na nawaqid al-islam. ويمكن أن تسمى ما يرتد به الإنسان عن الدين. كذلك يوزكان mtu au yawezekana hii risala kuitwa yale ambayo humtoa mtu katika Uislamu au mtu huritadi katika Uislamu anapoyafanya. Ma yartaddu bihi al-insanu 'an ad-din, yale yanayosababisha mtu akaritadi kutoka katika dini ya Uislamu, au al-umuru al-mukhrijatu 'anil milla, mambo yanayomtoa mtu katika milla, au allati yakfuru man waqa'a fiha, yale mambo ambayo mwenye kuangukia ndani yake hukufuru akatoka katika Uislamu. Fayumkinu an tusamma bi'iddati asma, hii risala yaweza kuitwa kwa majina kadhaa. واختيار الشيخ لهذا الاسم له فيه سلف من أهل العلم والأئمة. Na kuchagua Sheikh rahimahullah hili jina katika hii risala, wako waliomtangulia katika wanaovyuoni na maimamu kabla yake waliotaja jina kama hili. وهي لفظة درج أهل العلم على استخدامها في هذا الباب. Na hii ni lafdhi ambayo wanaovyuoni wameitaja, wanaochuoni baada ya mwingine wameitumia katika mlango huu, wote walifuata mkondo huu. وهو استخدام صحيح في محله من حيث المعنى اللغوي ومن حيث المدلول الشرعي. Na kutumia jina hili ni utumizi sahihi tena kwa mahali pake, ukiangalia katika maana ya kilugha na kadhalika ukiangalia katika maana ya kisheria. Maana ukija katika maana ya kisheria pia utapata iko sawa, pamoja na kuwa wako katika ahlul bid'ah ambao wafanya istihza na jina la hii risala, wapo wanaofanya istihza kwa sababu mengi katika haya yaliyotajwa katika Nawaqidhul Islam utayapata yako kwa masufi, kwa hizi turuq ad-dalal za sufia. Mengi katika haya yaliyotajwa hapa utayapata wako nayo kama si yote. Na hapa tukisema hivyo tumaanishi kuwa ni makafiri, la. Suala la kumkufurisha muayyan ni kitu kingine katika mlango wake, na suala la kuwa mtu ameangukia katika jambo ambalo ni hatari na laweza kumtoa katika Uislamu kitu kingine. Lakini ule ukweli wa mambo ukiangalia hizi nawaqidh ambazo tutazisoma hapa Nyingi utazipata kwa masufi, na ndio maana sufia hawapendi risala kama hii, na mmoja wao ni Al-Jufri. Al-Jufri hupenda kufanya istihza na hii risala, tena yazungumza kwa maneno ya kejeli sana. Namsikia mmoja asema nawaqidh nawaqidh, ايش hadha wudhu, ايش hadha wudhu hadha, zungumza kwa kejeli, ni kwa madharau kabisa, yani huu ni wudhu. Sema nawaqidh nawaqidh, muonda ni wudhu. Yani kwa wao mtu anayekuwa Muislamu hata akafanya nini hawezi kutoka katika Uislamu, ndio maana yake. Lakini nataka tufahamu kuwa Uislamu si kabila, Uislamu ni dini. Kabila yako huwezi kuikimbia ukawa kafiri ukawa Muislamu. Wewe kama ni kabila yako fulani utabakia kabila yako nini, huwezi kukwepa. Lakini Uislamu si kabila. Uislamu kuna mambo ukiyafanya watoka nje ya Uislamu. Kwa hiyo watakikana uyajue ili ujichunge nao na umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuepusha nayo. Na vipi utaweza kujiepusha na kile ambacho hukijui? Ikiwa hukijui waweza kuwa uko ndani yake na wewe hujui kama uko ndani yake. Hii ndio hatari sasa. Qala wan-nawaqidhu jam'u naqidh. Nawaqidh ni wingi wa neno naqidh. Min an-naqd alladhi huwa ضد al-ibram. Tukamana neno an-naqd ambalo ni kinyume na kupanga, kudhibiti jambo likadhibitika. Wanaqdu lishay'i ifsadun lahu, kupangua kitu ni kukiharibu kile kitu. Fanaqdu ash-shay'i al-mubrami ifsadun liibramihi, kwa kupangua kitu ambacho kimepangwa kiko madhubuti tayari kishapitishwa kiko vizuri, ni kule kuharibu ule mpangilio wake. Walihadha yuqalu naqadha al-ghazla au naqadha al-habla au naqadha al-binaa au naqadha al-bayta, kullu dhalika yuradu bihi al-ifsad. Na kwa sababu hiyo utasikia kusema naqadha al-ghazla, yani ni kule kuuzongoa ule uzi ambao tayari ushafanya nini, ushafungwa, baada ya kushasokotwa kisawasawa umeshikana, ukawa utafanya nini, utaufutua na kuuzongoa vile, ukauachisha wachisha. Kwa hili neno hutumika hivyo. Au kamba imeshasokotwa na kushonwa ukaifungua, au jengo ukalipangua, limejengwa ukalivunja, au nyumba. Yote haya maana yake ni kule kuharibu. Wa minhu qawluhu ta'ala wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama mwanamke anayeuzongoa uzi wake baada ya kusha usokota ukawa mgumu ukawa una nguvu kabisa madhubuti, kisha akafanya nini? Akaufungua na kuuzongoa. قال وقوله تبارك وتعالى الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، ونوفنج أهادي الله بعد كشيفنغا. وقوله تعالى ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، ولا msivunje viapo baada ya kuvithibitisha. Kwa katika lugha naqd ni kule kupangua, kuharibu baada ya kuwa kitu kishakuwa madhubuti. Wa naqdu ad-dini au naqdu al-islami au naqdu al-imani, na kuchangua dini au kuchangua Uislamu au iman, fi'lu shay'in yufsiduhu wa yubtiluhu, ni kufanya jambo ambalo litaharibu Uislamu wako, litaubatilisha Uislamu wako. Walihadha, sababu hiyo, الناقض للدين أو الإسلام لا تطلق هذه الكلمة إلا في حق ما من شأنه إبطال الدين إذا وقع وإفساده. Sema kwa sababu hiyo hili neno an-naqidhu lid-din, kile kinachotangua dini au Uislamu, Halitumiki neno hili isipokuwa katika lile jambo ambalo hubatilisha dini, likitokea huiharibu ile dini. Walihadha qala ahlul ilmi alislamu lahu nawaqid wa lahu nawaqis. Sababu hiyo ahlul ilmi wakasema Uislamu una vitu viwili, una nawaqid vinavyochangua Uislamu, mtu akatoka katika Uislamu, na kuna nawaqis, hivi ni vile vinavyoleta nini? Upungufu katika Uislamu, abakia mtu katika Uislamu lakini imani yake na nini? Ina upungufu. Wanawaqidhu hiya allati tufsiduhu wa tubtiluhu tamaman. Nawaqidh ni vile vitendo ambavyo huharibu na kuubatilisha Uislamu kikamilifu. Wanawaqisu hiya allati tukhillu bikamalihi alwajib. Ama an-nawaqis kwa sad, basi ni yale matendo ambayo huleta upungufu katika ule ukamilifu wa wajibu watakana uwe nao katika Uislamu wako. Wayuqalu aidan qawadih, pia huitwa kwa jina hili qawadih, jam'u qadih. وهذه الكلمة تطلق على النواقض وعلى النواقص. Sema qawadih vinavyotia dosari. Hii kalima yaweza kutamkwa ikakusudiwa vile vinavyochangua Uislamu, na yaweza kutumika ikakusudiwa vile vinavyoleta upungufu katika Uislamu. لأن القوادح منها ما يقدح في الأصل فتكون ناقضا للدين. Sababu hivi vinavyoharibu na kutia dosari, kuna vile ambavyo huharibu kuanzia asli, kutia dosari kuanzia asli ya Uislamu ikawa ni chenye kutangua dini, mtu akatoka katika Uislamu. Wa minha ma yaqdahu fil kamali alwajibi fatakunu manqasatan lahu. Kwa hiyo hapa kuna vile ambavyo vyapunguza ukamilifu unaowajibika ule Uislamu, kwa hivyo itakuwa ni vipunguzi vinavyosababisha upungufu katika Uislamu wako. Wa kullu minhuma yuqalu lahu qawadih. Kwa hivyo iwe ni an-nawaqid ama an-nawaqis, vote viwili viitwa nini? Qawadih, vinatia dosari dini ya Muislamu. Sasa kuna vile ambavyo vatia dosari bimaana Uislamu watoka kabisa, na kuna vile ambavyo bado wabakia Muislamu lakini imani yako na nini? Upungufu. Si umeeleweka? Natarajia hivyo. Wa amma an-nawaqis fahiya allati wa amma an-nawaqid fahiya allati tanqudu ad-din wa tubtiluhu. Amma an-nawaqid, vichanguo vya Uislamu ni vile vinavyochangua dini na kuibatilisha dini kwa ukamilifu. ويكون صاحبها أو فاعلها أو مرتكبها خارجا من ملة الإسلام. Na hapa yule anayefanya kile kitendo cha kuchangua Uislamu atakuwa ametoka katika mila ya Uislamu. Wa min hadirati ad-din, vile boma la dini ametoka nje. Wa murtaddan wa kafiran billahi al-azim, atakuwa amertadi na amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Wa idha mata ala dhalika yakunu yawm al-qiyamati min ahli an-nar, na ikiwa atakufa na kosa hilo ambalo lamtoa katika Uislamu, basi atakuwa ni katika watu wa motoni watakaokaa milele. Wayantabiqu alayhi qawlullahi ta'ala wama hum bikharijina minan nar. Kwa hivyo huyu itaingiana kwake yeye hii kauli ya Allah inayosema kuwa na wao watakuwa ni wenye kukaa milele, hawatatoka ndani ya moto wa Jahannam. وهذه في حق من يموت ويلقى الله سبحانه وتعالى وهو مرتكب لناقض من نواقض الدين. نهيني kwa yule ambaye atakufa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amefanya kichanguo katika vichanguo vya dini. Allahu musta'an, na'udhu billahi min ar-ridda. Kwa hivyo tumefahamu hapa kuwa hii risala jina lake Nawaqidhul Islam, Kwa hili jina la kubalika katika upande wa lugha na kadhalika katika upande wa kisheria. Maana yake ni kuwa kile ambacho ukikifanya kitakutoa katika nini? Katika Uislamu. ولهذا كان من الأهمية بمكان والحاجة شديدة والضرورة ملحة إلى أن يعرف كل مسلم نواقض الدين. Kwa sababu hiyo ikawa ni muhimu sana na haja ni kubwa mno na dharura sana kwa Muislamu kujua vichanguo vya dini, liyahdhara minha huwa fi nafsihi waliyahdhara minha man tahta yadihi وينصح الناس من هذا الجرم الذي هو أكبر جرم ومن هذا الذنب الذي هو أعظم ذنب، أو وليحذر منها من تحت يدي. أبو ليحذر منها هو في نفسه، mwanzo yeye mwenyewe atahadhari. Waliyuhadhira minha man tahta yadi, na amtahadharishe yule aliyeko chini yake, bimaana watoto wake, mkewe na watu wake wa nyumbani, wale anaosimamia. Wayansahu an-nasa min hadha al-jurm alladhi huwa akbaru jurmin, na awanasihi watu na kuwaonya kutokamana na hili dhambi ambalo ni katika madhambi makubwa. Min hadha adh-dhanbi alladhi huwa a'zamu dhanbin, uovu mkubwa na dhambi kubwa hii. Hawatahadharishi watu. Huwezi kuwatahadharisha watu jambo ambalo huna ilmu nalo. Kwa baada ya kujua ndio utaweza kuwatahadharisha watu na kuwaonya watu kutokamana na haya. Ama hivi hivi kwa ujinga, wallahi uweza kuzungumza naqidh katika nawaqidh alislam, akatokea mubtadi' akaleta shubuhat kuwa hilo jambo unalolifanya unalolizungumza wewe kuwa latoa katika Uislamu ni sunna swa, na mtu akakubali sababu jahil hajui. Kwani si makhurafi wao wachukulia kuwa ni lazima mtu apitie kwa maiti wengine mpaka ndio akubaliwe dua yake kwa Allah, jambo ambalo ni shirkun akbar, lakini kwa mtu asiyefahamu ataviringwa hapo mpaka aone ni tauhid, bali aone kuwa haiwezekani yeye kufika kwa Allah mpaka kupitia pale, wakati Mola wake amwambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akwambia niombe mimi nitakukubalia maombi yako. Hakukwambia Allah subhanahu wa ta'ala nenda kapitie kwa fulani, amekwambia ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawaitikia maombi yenu. Aja mtu akuviringa wewe kwa shubuhat, akuchanganye huku na huku mpaka akupeleke kuonyeshe kuwa sawa. Na si ndio maana wengi katika awamu wakaenda huko sababu ya jahil, hawajui kile kitendo wanachokifanya kuwa ni shirkun akbar, yamtoa katika Uislamu. Na vijana wengi wa kuuzwa katika madaris za kikhurafi katika hali kama hivi. Pale Mamrui pale kuna mmoja katika ndugu zetu ataka kujua kweli bwana ile makaburi yanjengwa hapa, hanjo uone hii hapa, angalia. Tukifika pale vijana wamekaa wengi, vijana maskini wadogo wasoma Qur'ani kweli kweli makaburi. Habu fikiria, vijana wadogo wamewekwa pale wasoma kweli kweli Qur'an. Si mngeenda mkasoma msikitini bwana, kwenye makaburi, wakati sehemu zile hazifanyiwi ibada. Mtume sallam akapiga mfano, la taj'alu buyutakum qubura iqra'u fi buyutikum surat al-Baqara, akahusia Mtume sallam. Na pia sala akatuhusia tuswali katika majumba yetu, swala za sunna, tusifanye majumba yetu kama makaburi. Maana yake nini? Kule makaburini hakufanyiwi ibada, ibada zafanywa katika misikiti, majumbani kwenu fanyeni ibada. Sasa makhurafi wakwambia mkuelewa nyinyi, maana yake pale ndani ya makaburi pale kule kwenye maiti huwa hawafanyi ibada kule, ndio imekusudia, si pale juu watu wa hai, wale uko hai wafanye ibada. Nani alikwambia hivyo? Kwani Hujui kama imethubutu hadithi Mtume sallam asema katika al-Isra al-Mi'raj alimuona Musa yusalli fi qabrihi, muona Musa yusalli kwenye kaburi lake. Ama hujui hiyo? Si waswali, waswali Mtume sallam azungumza hivi, hadith sahih. Ni nyinyi mlioko hai msiswali kwenye makaburi wala msifanye ibada wala Qur'ani isomi makaburini, pale ni sehemu ya kuzika. Lakini vijana wakuzwa katika mambo kama haya. Sasa huyu kijana ambaye amekuzwa katika jambo kama lile mpaka awe mzee, wewe utamwambia nini akuelewe? Kwa hicho unachokifanya makosa. Na yeye amekulia kuanzia akiwa mtoto, amekulia katika hali kama hii. Kuanzia akiwa mdogo amekulia akiwa katika hali kama hii. Akuwa bid'a, akuwa shirki, akuwa hivyo hivyo. Huyu wali afaa ombwe, afaa fanye nini? Sasa anakuwa mtu mzima mshindani, na amelishwa madudu katika kichwa chake ya shubuhati ya ajabu. Ana kutu katika kichwa chake za ajabu sana. Sasa hivi ndivyo wanavyokulia. Subhanallah, kuja kumkinaisha mtu kama huyu kuwa hii ni batil, kuna kazi kubwa sana. Na alafu ichanganyike juu yake tibaa alhawa, kwa yeye haitaki ile haki tangu na hapo, ataitafutia njia yote ikwepe. Kwa kuna dharura sana kuyasoma haya na kuwanasihi walioko chini yako na kuwanasihi watu wawache huu uovu mkubwa sana wa kumshirikisha Allah au haya mengineyo katika yale yanayotangua Uislamu. Walihadha tuaddu hadhihi ar-risalatu wa nadha'iruha mimma katabahu ahlu al-ilm fi hadha al-bab risalatun muhimma lilghaya yahtaju kullu muslimin ila ma'rifatiha. Sababu hiyo ikahesabika hii risala na mfano wake katika kile walichokiandika ahlul ilmi katika mlango huu kuwa ni risala muhimu sana, imefikia upeo wa umuhimu, kila Muislamu ahitaji kuijua. Kila Muislamu atakikana ajue vile vinavyochangua Uislamu wake, ili asije akaingia katika kinachochangua Uislamu bila ya kujijua. Na wengi wafanye mwanzo, kama kwa mfano inshallah tutakuja kusoma kile kichanguo cha istihza na dini. Angalia katika asri hii tunaoishi, ni watu wangapi ambao wafanye istihza na dini? Wangapi? Wengi sana ambao wafanye istihza na dini. Leo imekuwa vichekesho vikubwa ni kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena watu wafanye istihza sana ikifika siku za Eid, ikifika Ramadhani, hizi shaira hizi za Uislamu, ikifika wakati wake mtaona namna gani watu wachekeshana katika nini? Katika hisabu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi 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 katika watu wakaangukia katika hii naqid ya kufanya istiza na dini kwa kuwa hawajui kuwa kile wanachokifanya cha watoa katika dini. Ama kusema kuwa una udhuru ama huna udhuru, wewe soma aya tu ya sura At-Tauba, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hivi kuna mtu hajui kama maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam na dini ya Allah lazima itukuzwe na haifai kufanyia mzaha? Sasa alafu mbona kuna watetezi? Kuna mmoja hizbi yasema, lakini anukuu kuna kitabu fulani vikintaja al-Mughaffalin, lakini ameitoa ili watu wacheke. Mkubwa hizbi mkubwa ulimwenguni anajulikana. Kisha akatoa kichekesho hivi. Kichekesho gani? Asema kulikuwa na mtu mjinga sijui ana punda, akawa mgonjwa yule punda, akaweka nadhiri kwa yule punda akipoa atafunga siku tatu. Yule punda akapoa, alipopoa akafunga siku tatu, akimaliza ile siku tatu, sijui siku saba, siku tatu, muhimu siku kadhaa, alipomaliza tu kufunga yule punda akafa.
Hata akasema sikubali mimi nitalipiza hii Ramadhani siku tatu mimi nazikata. Kisha ilipofika Ramadhani hakufunga zile siku tatu, siku nne zile hakuzifunga, akala. Kisha watu wacheka. Kisha akiambiwa huyu afanye istihza na dini, lakini anukuu kutoka sasa. Kunukuu ndo nini? Kwa nini wanukuu upuzi kama huu? Ili kuchekesha watu, alafu ufanye istihza na dini ya Allah. Sasa ikiwa hawakusalimika hawa ambao mahizbi waonyesha vidole kuwa wasomi kwao, itakuja watu wa kawaida ambao maskini hawajui chochote kwa jambo la kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yani watu wamekosa kitu cha kufanya istihza na dini. Na huu ni mfano mmoja. Tukienda katika naqidh baada ya naqidh, mtaona namna gani wengi katika watu wateleza katika haya kwa sababu ya kutojua na kutoelewa kwa hivi vitu vya mtoa mtu katika Uislamu. Sheikh hapa na maelezo hapa kabla ya kuingia katika kuanza kusherehesha risala, nitakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Kuna maneno mazuri yanayofungamana juu ya umuhimu wa Muislamu kujua vichanguo vya Uislamu ambao atayanukuu hapa insha Allah taala, tutakuja kueleza biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.